Jina langu naitwa Kauthar Othman, ni mfanyakazi katika Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi katika kitengo cha Technical Support Service Unit. Sijawahi kuajiriwa katika taasisi nyingine, hii ndo ajira yangu ya kwanza kuanzia nimetokea chuo. Nina miaka 10 sasa katika ofisi hii. Mara nyingi nitaingia saa 1 kamili au saa 1:30. Kutoka, nitatoka pale nitakapokuwa nimemaliza kazi zangu za kufanya katika siku hiyo. Naandaa majukumu yangu katika priority list ambao nitatengeneza to do list. Nitapanga kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka nitakazotakiwa kutoa katika siku hiyo. Hata hivyo, kutokana na nature ya majukumu yetu, kuna kazi zinaweza zikatokea katikati ya siku ambazo hukuwa umezipanga, na saa nyingine kazi hizo zinaweza kuwa very demanding ambazo zinakupressurize uzitoe katika siku hiyo au zikawa zinahitajika siku nyingine. Hivyo nita adjust majukumu yangu ya siku kutokana na kazi zilizopatikana siku hiyo, na muda wa kutoka inategemea na nimeweza kudeliver to what extent katika siku hiyo. Majukumu yangu katika kitengo cha Technical Support Service, kama mnavyojua, kitengo cha Technical Support kazi yake ni kusimamia audit standards na methodology. Hivyo majukumu yetu sisi ni ku make sure kwamba tuna support, tunatoa service support kwa auditors pale wanapohitaji, na zingine ikiwa sio on demand basis. Tunaandaa kwa kuangalia standards zimebadilika, tunafanya research, then ina impact kwetu sisi kiasi gani katika audit. Hivyo tunatengeneza miongozo mbalimbali kama manual, policies na any other guidance ambayo tunaweza tukaiprovide kwa wakaguzi ili ikatusaidia sisi kutoa quality audit. Katika kitengo changu nilivyosema kwamba sisi tuna support upande wa methodology na audit. Strategic plan ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imegawanyika katika sehemu kuu tano. Kitengo chetu kiko specific katika engo hilo kuhakikisha kwamba kwenye upande wa methodology, kwenye upande wa usimamizi wa ukaguzi, kufata standards, kufata requirements, sisi tuna make sure kwamba tunatengeneza guidance, tunatengeneza tools kama teammate documentation, tunatengeneza analytics, data analytics kusaidia kwamba katika kuperform zile audit zinaenda kwa kiwango kinachotakiwa. Nilifurahi sana kupata taarifa kwamba mimi ni mfanyakazi bora, kwa sababu ni kitu ambacho sikukitegemea, na kwa bahati mbaya taarifa ilinikuta nikiwa siko ofisini pia, lakini I was at home, na one of the thing ambacho saa nyingine watu nyumbani unajua wanakulaumu ni kwamba hawakuoni sana kwa sababu unafanya kazi, labda unakuwa una spend muda mrefu kazini. So hicho kitu pia nilivyoambia nyumbani, we all celebrated kwa sababu ni kitu ambacho wao pia, hey, at least there are some things ambazo unafanya na zinaonekana. It was a good thing kwa kweli. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kitu kikubwa kuliko vyote ni commitment. I think kuna watu wengi ambao wana competence katika hii ofisi lakini competence without commitment haina maana. I think inahitaji kubalance. Kwa hiyo commitment ni kitu kikubwa. Kitu kingine I think ni ability to learn. Unahitaji kupokea mawazo na ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti ili uweze kudeliver kazi zako effectively. So probably pia ni kujifunza, ni kutaka kujifunza, kuuliza na kujifunza. Usiwe rigid kwa maana kwamba unajua kila kitu. Ushauri ambao naweza nikawapatia watu wengine au wafanyakazi wengine wenzangu, mi nafikiri tuwe eager to learn, tujifunze, regardless uko wapi. Opportunities zipo kila sehemu. Ni kila mtu tu anaweza akajifunza kwa upande wake na akatumia knowledge yake alionayo Ku make sure kwamba ofisi inafikia malengo yaliyohitajika. Lakini pia tunapofikia malengo ya ofisi, wewe pia unakuwa unapanda kufikia malengo yako, kwa sababu tuna objectives za sisi kama sisi wafanyakazi na kuna objectives za ofisi. As you grow, as you make sure kwamba una meet objectives za ofisi, pia za kwako zinakuwa met. Kuhusiana na watu wengine ambao wako nje ya ofisi au wanafunzi wanaotaka kujoin Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, I encourage them to do that. Ni mwajiri, Controller and Auditor General au Ofisi ya Taifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali ni mwajiri mzuri, na ndio maana hata ukiangalia kwa ofisi yetu, I think turnover sio kubwa sana, sio watu wengi sana wanataka kutoka kwenda nje, kwa sababu kuna motivation kama hii. Ni motivation ya kumfanya mtu awepo kazini na aweze kufanya kazi na ajue kwamba yuko recognized. Ni one of the leadership skills ambazo zinafanya watu wa ku acknowledge watu, ni one of the best leadership skill. Yeah. Hakuna sehemu ambayo haina challenges, I think so, au changamoto. Probably tuna changamoto kubwa ambayo naiona ofisini kwetu, sisi tunafanya kazi kwa deadline na pressure ni kubwa. Kwa hiyo I think na kazi ni nyingi, commit muda husika kwa kazi ya workload tulionayo, I think it's a big challenge ambayo tunaipata, na probably ni kitu kigumu kwa kweli, ni kitu kigumu, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na ndio maana nikasema kitu kikubwa sana ni commitment, kwa sababu when it reach kwamba muda unatakiwa, yani kitu kinatakiwa regardless umebakiza siku ngapi, unatakiwa work so hard to the extent kwamba unasahau kwamba kuna ule muda ambao mimi natakiwa nitoke niende nikapumzike. Umeona, kwa muda ule ambao ni tense, unatakiwa kufanya kazi bila kujali hicho. Tukiangalia kuna vitu vingi sana ambavyo labda kama mkuu wa taasisi anavihitaji. Anataka kuwe kuna best performers, anataka sisi ndo tuwe Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ndo iwe ina excel kwenye public sector na inatoa confidence kwa watu ambao tuna deal nao ambao ni stakeholders. I think hiyo ni nani kubwa sana, ni benchmark kubwa sana ambayo wameset. Kwa hiyo for us to reach there we need to change a little bit of how we used to do things, kuwa more modernized, to embrace technology, tujifunze vitu vingi, to encourage watu to participate kwenye different workshop and seminars, even if it's not about the office. Hata kama ni workshop ambao umekutana na mtu amekuadvise kuna kitu fulani, you can just go and listen. Inaweza ikakusaidia wewe katika kuperform kazi zako. That's it.
Uboreshaji wa ukaguzi wa nje unaojenga imani kubwa kwa umma.